Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana. Yeah, tunazidi kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha News TV, ndo ile ambayo inakupa news be new news. Lakini pia right now tunazidi kujienjoy na yale material mapya na mengi kabisa ambayo yanazidi kufanya uzuri hapa town. Nikasema tu ya kwamba ziko habari nyingi sana ambazo zimekula trending kubwa sana, lakini for now tunazidi pia kujienjoy na hiyo moja ambayo inamhusu mtu mzima wa kuitwa TID Mnyama Mzee Kigogo. Hapa sijui kwa namna moja ama nyingine niseme kwamba tunajienjoy ama tunasikitika, kwa sababu imeweza kutokea mambo mengi sana katika hii wiki, lakini mwisho wa siku kama mengine hivi yanasikitisha, vile vile pia yanafurahisha. Lakini pia all in all, mimi nikaseme tu ya kwamba tunafanya kila kitu, lakini tusije tukavunja sheria za nchi. Kama hujawa ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu sana, nikukumbushe ya kwamba inakubidi uweze kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele, kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja pekee kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi pia kutrend hapa town. Wanamukanai say ni kwamba TID mnyama wa Rioba Mzee Kigogo ameweza tena kuingia katika sakata lingine kiugomvi na mwanadashosti wa kuitwa Lulu Diva, pale ambapo amekuwa akipiga story na baadhi ya vyombo vya habari na kuweza kumchafua Lulu Diva kusema ya kwamba kuna mtoto amemsaliti huko mtaani na vile vile mtoto huyo anaishi mazingira magumu sana. Men, mimi nikajiuliza tu ya kwamba inakuwaje mwanamke anaweza kumsaliti mtoto, kwa sababu itikadi kama hizo hapo hivi zimezoeleka sana hasa kwa sisi wanaume ambao tunakuwa tunapata watoto huko nje ya ndoa na mwisho wa siku unaweza ukamsaliti. Lakini mwanamke kama tofauti hivi kidogo, kwa sababu mwanamke anakuwa amembeba yule mtoto tumboni mwake miezi 9. Kama nikaanza kuwaza kwa nguvu hivi kusema ya kwamba inakuwaje, lakini Lulu Diva kama ikaweza kumfikia hivi, baada ya kufikia Lulu Diva, Lulu Diva kama akapangua shuti na kusema ya kwamba hakuna kitu kama hicho ambacho kimeweza kuhappen, kusema kwamba yeye ana mtoto na vile vile anapenda sana kuwa na mtoto, na mwisho wa siku akaweza kutoa mapovu mazito kabisa kuweza kwenda kwa nani huyu jamaa ambaye anaitwa TID, kusema kwamba TID ni kama mwimba taarabu kwa sasa. Alikuwa anamkubali sana TID yule wa zamani ambaye alikuwa anafanya bongo flavor na ngoma kali sana za kueleweka, lakini huyu right now kama anazingua hivi, amekuwa ni mtu wa taarabu na kuweza kumdharau kusema ya kwamba issue kama hiyo hapo hivi asingepaswa kwenda kusimama nayo kwenye media, ni kwamba angemfuata na mwisho wa siku angeweza kumuelekeza inakuwaje. Lakini all in all hamna mtoto yoyote ambaye aliyemtelekeza, na vile vile pia yeye anapenda watoto. Sakata kama likazaa sura mpya hivi, kwa sababu TID na yeye akaenda tena kwa ajili ya kuweza kumjibu Lulu Diva, lakini mwisho wa siku watu kama wakajiongeza hivi na kuweza kutoa mawazo tofauti tofauti kusema ya kwamba inakuwaje kwa TID mnyama the Kigogo wa Rioba kuja kufanya battle na wasanii hawa wa kike, kwa sababu mwisho wa siku yule jamani kama level nyingine, cha kwanza ni legend, cha pili anachokifanya pia haviendani naye. Mimi kama nisiwe na mengi sana hivi, nikaona ya kwamba ni drop mbele yako ili tuweze kushiriki pamoja, tujue ya kwamba inakaaje. Lengo na dhumuni sio kuharibu, ni kujenga na kuweza kutengeneza tasnia yetu hii hapa ya Bongo Flava izidi kutrend na kuweza kuwa zaidi ya hapa ambapo jinsi ilivyo pia right now. Iko hivyo bana, lakini mwisho wa siku pia wanakwambia kwamba lisemwalo lipo kama alipo linakuja, au sio? Usichelewe kusubscribe kwa sababu kama muda ndo huu hapa hivi, na mwisho wa siku uweze kuwa ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu sana. Mimi kama nisiwe na mengi sana hivi, nikwambie tu ya kwamba ulikuwa nami African Ruben, lakini pia unaweza kaniita Kenny the Conscious. Kwa nguvu na muda basi nije the king of social media, ndo design kama tunaendelea pia kuwa pamoja day after day kwa ajili ya zile habari zote kali ambazo zinazidi pia kutrend hapa town. Katika next episode ambayo nitakuja nayo, nitatoa zawadi kwa wale mafans wote ambao tuko nao pamoja humu ndani, wale ambao everyday wanakuwa wana comment hapo chini, kuna kitu fulani hivi ambacho pia nitawafanyia. Sina mengi sana ya kusema, ngasema tu kwamba I'm signing out kwa sasa, yanibidi ni step.